Maandalizi kiujumla yako vizuri alhamdulillah. Toka tumetoka Arusha mpaka sasa siku mbili, leo siku ya pili kwenye preparation. I'm happy na team na group ambao tuko nalo. Hatukuwa vizuri kwa matokeo ya last time, tumekuwa disappointed. I think ipo kwenye football, tunatakiwa kuacha pembeni na kuangalia mbele zaidi nini ambacho tunakwenda kufanya. So kama mwalimu najaribu kuona namna gani ambavyo tunaweza tuka develop group ambalo niko nalo. Tuko na timu nzuri, tuko na wachezaji wazuri na hizo talents ambazo wako nazo ili kuweza kufikia goals ambazo tuko nazo. So tunajua tunakwenda kucheza mechi nzuri, mechi ngumu. Kwa sasa tunacheza na bingwa mtetezi ambaye ana five times kuchukua. Haiwezi kuwa rahisi kwetu, lakini haiwezi kuwa rahisi kwao. So tuna respect ambacho wako nacho, jinsi ambavyo wana play, jinsi ambavyo wameongeza players ambao I think ligi yetu imekuwa bora mpaka sasa. Kuna players ambao wamekuja kwenye nchi yetu, unaona jinsi ambavyo wana work out. Tulikuwa tukiwaona tu wakicheza kwenye ligi zingine, so na wako Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi ya kuonyesha nini ambacho tunatakiwa kufanya. Ni opportunity kwetu ku learn kwenye hiyo moment. So wana kocha mzuri ambaye one of the best coach ambaye alikuwa na coach wa South Africa na ligi ilivyo, na alikuwa chini ya makocha ambao top coaches, Pitso amekuwa na Mokwena long times wamefanya hiyo kazi. Sasa nao yuko Tanzania, I think times ya kulearn kwake na kuona jinsi gani ambavyo amechukua timu mpaka nao jinsi ambavyo timu ina play kwenye eneo la katikati, so wako more aggressive, wako solid sana na combination, then good strengthening kwenye wide area na half spaces. So tume work out tuone namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na mchezo mzuri ambao tutakutana nao kesho, lakini tuna respect ila hopeful tutakuwa na mechi nzuri. Natamani kuwa na mechi nzuri kwenye uwanja kila moment, kila wakati, off and on, tuwe bora kwenye kila minutes, na kikubwa zaidi ni kuwa na good strong mentality.
Shukrani sana.
I think leo ni siku ya mwisho ya maandalizi, so tutapata ripoti ya dokta, lakini obviously wachezaji wote siku ya jana walikuwepo tayari, hakuna mchezaji ambaye alikuwa ana shida. So tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze, iwe hivyo, watu wote wawe tayari kupambana, kuwa tayari kwa ajili ya kutetea maisha yao.
Okay, zungumza sasa na mashabiki wa JKT na uweze kualika uwanjani.
Kwanza tuwape pole kwa maana ya mchezo ambao ulikwisha. Tulikuwa na moment mbaya kwenye kazi. I think vipindi vinatokea kwenye part of football. Waendelee kushikamana nasi. Naamini tutafanya vizuri ili kuwafurahisha kwa sababu ndicho ambacho kitu wanakipenda. So kwenye nyakati hizi ambazo zinatokea tunapaswa kuwa nao karibu zaidi, watusogelee, tuendelee kusapotiana. Matamanio yetu na matarajio yetu ni kufanya vizuri na wao kuwa happy. Kwa hiyo najua kesho watakuwa wachache uwanjani, wao na uchache wao, sisi kwetu watakuwa wengi. Tutajitahidi kuwa na game nzuri kiwanjani.
Shukrani sana. Karibu zungumza na wanahabari.
Habari za asubuhi. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuwakabili Yanga katika mchezo wa kesho.
Edward, mchezo wa kesho dhidi ya Young Africa utakuwa vipi kimbinu? Inaonekana mwalimu wa Yanga amewasoma zaidi.
Kwanza ni kazi ya head coach anasema vipi, lakini najua ameshafanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi na naamini mwenye mbinu nzuri kesho, inshallah Mwenyezi Mungu atampa matokeo.
Kama wachezaji mnaongea nini kuelekea mchezo wa kesho?
Haiwezi kuwa mechi rahisi. Muda mwingi tukikutana na timu kubwa, bingwa mtetezi kama Yanga, haiwezi kuwa mechi rahisi, lakini tunapeana hope kwa sababu tunaamini tena kwa mechi nzuri.
Nakaribisha maswali.
Nadhani ni game plan, mechi ya kesho itakwenda kuwa, sidhani kama makosa yatatokea mara mbili. Najua nini tulikosea mechi zilizopita, nadhani kocha kalifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi, inshallah kesho itakuwa hivi kwetu.
Swali nyingine?
Edward, zungumza sasa na mashabiki wa JKT.
Ya kwanza tunawapa pole kwa mechi iliyopita, wasichoke, waje uwanjani kwa wingi. Naamini furaha yao ipo kesho zaidi.
Shukrani sana, Edward.
Asante.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.